Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, karibuni sana katika kipindi cha leo ambapo tumetembelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama kinavyojulikana University of Dar es Salaam, na tumeweza kukutana na naibu waziri wa mikopo. Kwa kuanza, tutahitaji ajitambulishe kwa majina yake ili tuweze kumfahamu. Karibu.
Kwa majina naitwa Waziri Seif Ramadhani, mimi ndiye naibu waziri wa mikopo na ustawi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam, kama tulivyomsikia anaitwa Seif Ramadhani. Natumaini leo tutaweza kupata mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu mikopo na maswali mbalimbali ambayo tutahitaji majibu yake tunaweza kuyapata kupitia yeye, si ndivyo?
Ni kweli.
Jambo la kwanza kabisa tungeweza kujua kuhusu wewe kama kiongozi na unahusika na mambo ya mikopo.
Ndio. Ndio.
Tunajua kuna changamoto nyingi na mambo mengi ambapo wanafunzi wengi wanahitaji mikopo na ndio swala kubwa sana katika elimu ya juu. Sasa tungeweza kufahamu unaweza vipi kuhandle katika shughuli zako za uongozi na masomo?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo leo mimi na wewe tumekutana. Ni kweli sisi hapa lengo kubwa lilotuleta hapa chuo ni kupata tu elimu bora, quality education.
Naam. Ndio.
Lakini pia tunaamini kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo tunaweza tukatumia taaluma, lakini tunaweza kutumia taaluma hii hii ambayo tunayo tukajifunza na mambo mengine, ndio haya mambo ya uongozi. Na ndio maana unakuta tunajiingiza kwenye masuala ya kiuongozi ambayo tunaamini tutajifunza, tutapata experience katika siku zijazo. Kwa sisi tunaandalia kuwa viongozi, tutakuja kusimamia kwenye mataasisi, tutakuja kusimamia kwenye serikali. Kwa hiyo nadhani hizi nafasi ambazo tunazipata tunaweza kupata experience ambayo itatusaidia kwenye kutimiza majukumu yetu katika siku zijazo.
Naam, kama tulivyomsikia, kumbe kuwa kiongozi sio tu kwamba unaweza ukaweza masomo yako ukaweka pembeni au ikawa inakudisturb katika masomo, unaweza kufanikisha vizuri kabisa.
Ni kweli yani hapa kunakuwa na fakta mbili. Yani unawezekana uongozi ukawa ndio sababu ya wewe kufanyaje kupoteza katika lengo kubwa, sababu tunaamini lengo kubwa ni kusoma tu, lakini pia itategemea na wewe mwenyewe utakavyojimanage. Inawezekana ukajimanage vizuri, ukajua huu muda ni wa kuwa darasani, huu muda ni wa kujisomea, na wewe huu muda pia napaswa, kwa sababu unatambua kabisa wewe ni kiongozi, una muda unatakiwa uhendo changamoto za wanafunzi.
Ndio.
Unaweza ukaandaa muda tu maalum ambao unaweza ukasolve hizo changamoto. Kwa hiyo issue kubwa elimu na uongozi, ukiweza kumanage muda ya mambo yanaweza kwenda vizuri bila hata huyu mmoja kuingilia mwingine na hiki kingine kuingilia kitu kingine. Kwa hiyo elimu inawezekana isiingilie uongozi, uongozi kashindwa kuingilia kama utaweza kumanage ratiba yako.
Naam. Wanafunzi wanakuwa wanapata changamoto au wanakuwa wana maswali kadha kwa kadha. Kwa mfano, unapozungumzia swala la mkopo, mtu anaweza akawa amepata mkopo lakini akaona mwenzake amepata mkopo labda maybe mkubwa kuzidi wa kwake, mwingine amepata labda tuition fees, amepata swala la stationery na nini na nini. Huwa anaangalia vigezo gani zaidi ambavyo vinafanya mwanafunzi aweze kupata mkopo kwa kiasi ambacho anapatiwa?
Katika kwenye application za mikopo, kwanza tunazingatia jambo la kwanza. Jambo la kwanza kwa mwanafunzi yote yule ambaye amekizi vigezo vya kuomba mkopo, kwa yule ambaye tunaamini kabisa kwamba tayari ashapewa nini? Ashapewa uhalali, tunasema ile ratification. Ana kwa mwanafunzi wa kwanza ambaye anasomeshwa labda na taasisi, huyu atakapoomba mkopo inapaswa aambatanishe na vyeti vile vya taasisi ambayo ilimsomesha.
Taasisi husika.
Huyo wa kwanza. Lakini kuna wanafunzi wengine ambao hana baba,
Hana mama, hana wazazi,
aseme hana wazazi, tuseme kwa ujumla wote hawana wazazi. Huyu anapaswa atafute cheti cha kifo aweze kuhakikisha kwamba kinapatikana.
cha kifo.
Lakini kwenye maombi yake kuna baadhi ya maeneo ambapo hizo nafasi sasa, kuna baadhi ya maeneo inakuelekeza kwamba kama umefiwa na baba ama umefiwa na mama, ambatanisha cheti cha kifo, certificate of death.
Cha kifo.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kumbe mkopo unagaiwa sawa sawa kabisa. Kuna ambao wana wazazi ambao wanaweza wakasaidia, wengine pia hawana wazazi, hivyo wanapewa kiwango kikubwa zaidi.
Hapo ndo tuna, kwa sababu kama unavyotambua mwanafunzi hana baba, hapo unajua lazima kuwe na gap katika kuhakikisha kwamba anapata elimu iliyo bora. Ndio maana waliamua kuweka kigezo hiki kwamba huyu mwanafunzi ambaye hana baba anaamini kabisa kwamba ana mzigo ambao sasa inabidi mama aweze kuna, ndio maana hapa huwa anapewa asilimia Kubwa. Lakini pia kuna wengine ambao TASAF, nadhani tunaambiwa TASAF, huu mpango ambao ni mpango huu wa kuwezesha kaya maskini. Inawezekana pia mwanafunzi alisomeshwa na TASAF, yani fedha zake za kusoma huwa anategemea TASAF. Itabidi hiki pia anabadilisha cha TASAF tangu siku ya kwanza anaanza kusaidiwa mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio aina, lakini kuna aina ya wale wa kawaida ambao sasa hawa wao pia wanawezekana wakapata asilimia kubwa. Yaani unakuta yeye ni mwanafunzi wa kawaida, ana baba na mama, ana kila kitu, lakini unashangaa akapata 100%. Huwa inakuwa tu ni kama ni bahati, ni bahati tu, inakuwa kama bahati. Lakini wanaopewa kipaumbele, priority kubwa wanapewa hawa ambao makundi nimeyataja.
Sawa
Ya kwanza ambaye hana baba au mama, mwingine anayesomeshwa na taasisi, ama wengine wanasomeshwa na nini, na TASAF. Hawa ndio wanaweza kupewa priority kubwa kwenye swala la kuomba mikopo.
sawa kabisa. Kwa mujibu pia wanafunzi wanasema kwamba kuna mfumo ambao walikuwa wanautumia kwa ajili ya kupata mikopo yao au kusaini kipindi mikopo yao imeingia katika akaunti zao. Wanasema kwamba mfumo wa uliokuwepo mwanzo umebadilishwa na sasa hivi wanatumia HELB. Lakini wengi wanasema huu mfumo una changamoto kubwa sana katika kusaini boom, pia katika muda mwingine pesa ina expire usipokuwa eneo husika kwa muda huo ambao umepangiwa kusaini boom lako. Unawasaidiaje wale ambao tayari pesa zao muda wa kusaini ume expire? Unaweza kuwasaidia vipi kuzipata fedha zao?
Ni kweli mwanzo, wajua haya mambo ya kisera, tunasema ni mambo ya kisera. Huwa bodi ya mikopo imeamua kuja na mkakati ambao mwanzo ulikuwa tunatumia makaratasi, yani unafika unatumia karatasi unaandika, yani katika kuhakikisha unapata ile stahiki, ulikuwa tunatumia mfumo wa makaratasi yale, lakini ilionekana kwamba kuna upungufu ama kuna upigaji, tunasema upigaji, watu wanaelewa kwa maana kubwa nayo upigaji, ama kuna ubadhilifu wa fedha ambao ulikuwa una nani.
Unafanyika
Kwa hiyo wakaamua kuja na mpango wa kisera ambao mpango huu ni ule ambao utakuwa unafanikisha na kuwezesha katika hili swala la mikopo kuja kuondoa zile changamoto ambazo changamoto zote za upigaji zisitokee. Wakaja na mfumo unaitwa DDC. Umeona eh? DDC.
Didis.
Hii DDC ni mfumo ambao mwanafunzi anajimiliki, ana uwezo wa kusaini yeye mwenyewe bila kufika. Mwanzo naomba niongelee kidogo. Mwanzo ilikuwa unapaswa uende kwenye college, nadhani mlikuwa mnaelewa, ilikuwa mnapanga mistari, hata inawezekana mkawa 200. Kwa hiyo mnapanga mistari asubuhi kuhakikisha kwamba mnaenda kusaini kila mtu stahiki yake. Jambo lile kwanza lilikuwa na changamoto, kwa sababu changamoto ya kwanza ilikuwa inapoteza muda mwingi, kwamba inachukua muda mrefu. Nashangaa mtu anaweza kakaa hata wiki moja anapanga tu mstari, kwa sababu kutokana na congestion. Kwa hiyo huu mfumo huu mpya ambao umekuja huu, kwanza ni huo umekuja kumsaidia mwanafunzi kuondoa zile congestion ama ule mlundikano au kwenda kusaini. Na mfumo wa DDC mpya huu, maelekezo yake ni kwamba ukishatolewa leo tarehe 1, bumu limeingia tarehe 1, labda mpaka tarehe 30 ndo termination time ama ndo muda wa mwisho kuisha kwa matumizi ya ile, hujasaini inakuwa ni changamoto, na ikishapotea kidogo kuna uchangamoto kubwa ama kuna changamoto kubwa ya kuipata tofauti na mwanzo.
Kusaini
Sasa kama uongozi wanafanyaje? Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu elekezi kwamba hakikisha unapotumiwa hii meals and accommodation hii ya kujikimu bumu, tunasema bumu, hakikisha unasaini kwa wakati, kwa sababu mfumo huu mpya DDC unakutaka wewe ufike eneo husika la college. Yani mfumo huu tunasema ile location yake imetegwa eneo husika wewe unaposomea. Unasomea tunawezekana unasomea kohu kosi. Kwa hiyo ili usai uweze kusaini bumu lako lazima ufike eneo lile.
Naibu Seif. Lakini kuna wanafunzi ambao wao pesa zao huwa zinachelewa sana. Kuna wakati boom linaingia, wengine wamepata, lakini mwingine unakuta semista mbili zote hajapata boom lake. Hao pia unawasaidiaje?
Kuna changamoto moja, mwanafunzi anapotoka elimu A level huwa kuna baadhi ya zile namba zake zile za majina. Yaani unakuta labda kwa mfano mimi naitwa Waziri Seifu Ramadhani. Anapokuja huku chuo, kitendo wewe mkopo anapaswa aombe kupitia namba ya form 4. Namba ile ya form 4 ndio inakupaswa uombe nini? Mkopo. Sasa mwanafunzi huyu anapoomba mkopo kwa sababu kwenye issue za kimikopo lazima uambatanishe na benki na masuala ya kibenki. Sasa atakapochukua kwenye benki akaandika majina tofauti, Huwa hapa zinakuwa kuna changamoto, inawezekana usipokee hela yako kutokana na changamoto hiyo. Lakini sometimes dormant account, inawezekana baada sometimes account ikawa dormant, ikawa shida ni hiyo unakuta. Lakini kwa kesi kama hizi huwa tunatoa taarifa mapema kwamba account yako ni dormant, lakini kule ile initial names unakuta jina haliendani na ya mikopo na taarifa za kimikopo. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kumpongeza, napongeza kaka yangu Elia Fimbo ambaye ndiye waziri wa mikopo kwa kushirikiana na mimi na katibu wangu binafsi. Sisi tunatenda kazi ama tunatekeleza majukumu yetu kwa kushirikiana sana. Mimi nimejifunza mengi kupitia yeye, na yeye pia kuna madogo ambayo amejifunza kwa mdogo wake, lakini na mimi kwa katibu pia. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwa recognize kwamba unapoona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam issue za kimikopo zinaisha kwa wakati, utambue kuwa ni jeshi la mtu tatu. Lakini pia mbali na hivyo tunamshukuru sana rais wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kaka yangu Mheshimiwa Seif Hamis Seif, ambaye binafsi ametuamini kama vijana wake. Tunatekeleza majukumu yetu kwa wakati, lakini tunahakikisha kwamba yeye kipindi cha uchaguzi wakati anaomba kura alihakikisha kwamba uongozi ambao anaenda kuchagua unakuwa ni helping government, tunasema helping sensitive and tactful ways. Nadhani hili tunaendelea kumsaidia kama wasaidizi wake kuhakikisha wanafunzi wanafurahia, wanaenjoy kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hili mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kutuamini. Nashukuru sana.
Na nimeweza kufurahi sana, umenipa hamasa ya kuweza kukutana na huyo rais wenu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sisi kama Mbagala Online TV kwa sasa hatuna neno. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Madam Rosalia na naibu waziri wa mikopo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Seif Ramadhani. Basi tukutane tena katika kipindi kingine na siku nyingine. Kwa heri.